Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa mara nyingine tena, ndugu zangu wa Tanzania, wananchi wote, kama baraza la wazee tumelazimika kurudi tena kuzungumza na taifa kutokana na kadhia nzima na swala zima la mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa Chadema, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, kwa aliyomtokezea juzi. Sote ni mashahidi kwamba taarifa zilizokuwepo ni kwamba alivamiwa na watu wasiojulikana kwa mara nyingine tena, watu watatu, na walikuwa dhamira mbaya, lakini wakampiga na kumuumiza, na kama yaliyojiri, nafikiri taarifa zote zimesambaa mitandaoni. Lakini kilichotufanya sisi leo kama baraza la wazee tuje tuongee tena ni kwa masikitiko makubwa, kuna baadhi ya wajumbe na viongozi wa siasa wa nchini kwetu wanajaribu kupotosha ukweli na uhalisia wa jambo zima lenyewe. Sasa hii ni hatari sana, hii ni mbaya sana. Kwa hivyo kama baraza la wazee tumelazimika kuja kufafanua na kuelezea ukweli hali halisi ilivyo. Kwa hiyo tukikaa kimya, kuna baadhi ya watu wanaweza kaamini uongo unaoenezwa au hiyo propaganda ya upotoshaji. Kwa hivyo ukweli ni huu kwamba tumesikitika sana kwa baadhi ya waheshimiwa viongozi wetu kama Mheshimiwa Silinde, mbunge aliyekuwa mbunge wetu wa Chadema, Mheshimiwa Lijualikali aliyekuwa mbunge wetu, maneno aliyosema jana bungeni yametushtua sana. Tukianza na Mheshimiwa Lijualikali, yeye alifika mbali zaidi, alisema kwamba Mheshimiwa Mbowe ile matatizo aliyomtokezea sio ya kweli, na badala yake Mheshimiwa Mbowe amefanya usanii na ameanguka tu ngazini, ameteleza, kwa hivyo ameumia kidogo, lakini akasema kwamba amevamiwa na watu watatu. Sasa nimsaidie Mheshimiwa Lijualikali pamoja na Mheshimiwa Silinde kwamba Mheshimiwa Mbowe mwenyekiti wa chama cha upinzani kikubwa Tanzania, na Mheshimiwa Mbowe ni kiongozi peke yake aliyebaki upinzani ambaye ni tishio wa chama tawala cha hapa. Na sasa hivi tunajua tumekaribia kabisa katika uchaguzi wa kitaifa. Kwa hivyo kwa chochote kile ukisema kwamba Mheshimiwa Mbowe amefanya usanii, unaishangaza sana dunia na unajishushia hadhi yako sana. Hebu tuunganishe matukio yaliyomtokea Mheshimiwa Mbowe alafu tujue kama kweli alifanya usanii. Kwa sababu kama Mheshimiwa Mbowe alifanya usanii kujiangusha pale, basi tusiishie hapo tu, tuangalie na usanii wake mwingi aliofanya nyuma. Ina maana mtaka kutuambia, waheshimiwa wenyewe mtaka kutuambia kwamba hata ile bilikana ilivyovunjwa Mheshimiwa Mbowe alifanya usanii, watu wake wale waliowaita wakavunja. Kama hiyo haitoshi, lile swala la kwenda kuvamia kule shamba lake lililovurugwa, ambaye amegharimika zaidi ya milioni 800 ameinvest pale, vile vile, je, ule ni usanii vile vile? Je, Mheshimiwa Mbowe amefungwa miezi 4 jela, yeye na Esther Matiko na pamoja na wengine. Je, vile vile ni usanii tu ule ulifanyika? Ile kesi iliyomwandama Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe pamoja na wenzake wote pale mahakamani Kisutu zaidi ya miaka 2, kesi ya Akwilina na uchaguzi wa marudio ya Kinondoni, je, vile vile ulikuwa ni usanii tu ule? Hukumu iliyotoka Mheshimiwa Mbowe na kundi lake akahukumiwa walipe zaidi ya shilingi 350 milioni, pia ulikuwa usanii tu ule? Yote basi kama ni hivyo, Mbowe ni msanii mkubwa sana, anastahili kupewa tuzo. Kwa hivyo ukisema tafadhali, mkisema mjishauri, mjiulize kwanza kwamba huyu Mbowe ni msanii ama ili imefanyika kweli. Sasa ni dhahiri kabisa nyinyi wabunge mnachosema hii kwa sababu moja tu. Kwa nini mmesema hivi? Nataka niwaambie Watanzania, ndugu zetu hawa wabunge hawa miaka 5 iliyopita walikuwa ni wabunge wa Chadema. Kwa bahati mbaya sana hawakuwajibika kabisa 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 katika majimbo yao, hawana chochote walichofanya cha maana. Matokeo yake miaka 5 imekwisha, kwa makosa waliofanya wameenguliwa Chadema, sio tena wabunge wa Chadema na hawatorudi tena kwa majimbo yale. Sasa wanachokifanya, washajua kwamba mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli, udhaifu wake, miongoni mwa udhaifu wake kwamba wanapenda kusifiwa. Kwa hivyo anachukua nafasi hii ya kumsifu, lakini si dhambi kumsifu Mheshimiwa Rais, lakini makosa makubwa ni pale kumdhalilisha na kumsingizia mambo yasiyo kweli ya kiongozi wa upinzani.
Kwa hivyo nyinyi mnachotaka kujipendekeza kwa CCM na kujipendekeza kwa Mheshimiwa Rais ili mpate kuchaguliwa au kupendekezwa kupewa majimbo katika uchaguzi ujao wa kesho kutwa wa 2020. Hiyo ndio sababu inakufanyeni nyinyi muadhirike, muaibike na mkashfike. Hili ni aibu kubwa sana. Yaani mmejishushia kiwango cha kikubwa sana kwamba nyinyi viongozi mnathubutu kusema maneno kama yale. Hiyo ni njaa yenu, hiyo ni kutafuta namna ya kwamba na nyinyi mpatiwe nafasi kama wanavyopatiwa wenzenu, ama mtakwenda CCM ama mpewe majimbo ya kiraisi ya NCCR ama vipi. Lakini tunachokwambieni safari hii hakuna na kitu kama namna hicho, sisi tunachukua majimbo. Lakini kwanza nirudie kusema, moja, umesema kwamba yeye ni msanii. La pili ukasema Mheshimiwa Mbowe alikuwa amelewa. Fine, alikuwa amelewa, lakini sasa tukumbuke kuna clips zinatembea, kuna daktari aliokuja kumhudumia pale Dodoma amedhihirisha mbele ya waandishi habari chungu zima, masuala mengi yameulizwa na akajibu akasema, mimi nilipigiwa simu kama saa 7 saa 7:30 usiku, nikaenda kufika pale kwa hospitali nikakuta Mheshimiwa Mbowe yuko hali taabani, hali mbaya, hana fahamu, na tukamfanyia vipimo vyote, tumefanyia x-ray, tumefanyia ultrasound, tukagundua kwamba tumbo kwake liko salama, lakini mguu wake umevunjika na kuna kitu kimekatika na ikabidi afanyie operation. Ushafahamu? Sio kwamba kama alivyosema mnavyosingizia nyewe mnavidai kwamba alipata dislocation. Sio dislocation, alipata fracture. Mheshimiwa Spika, hata na wewe unajiingiza, ni unajiaibisha bure. Amepata fracture, amekatika, kuna kitu amefanyia operation. Sasa kama kalewa, tunazungumza kitaalamu sasa hivi, muulize daktari yoyote, kama mtu amelewa lazima anapimwa damu yake, na ukionekana umelewa huwezi ukafanyia operation hapo kwa hapo. Mheshimiwa Mbowe amefanyia operation baada ya kuanguka kufika hospitali, daktari kufika afanyia operation hapo kwa hapo. Ushafahamu? Sasa hiyo ni kudhihirisha zaidi. Halafu daktari hakutoa maelezo yote kama Mheshimiwa Mbowe alikuwa kalewa. Sasa nyewe ushahidi wewe wapi umeupata kwamba alikuwa kalewa? Na daktari ndio msemaji wa mwisho wenye kutoa ushahidi kwamba huyu alilewa au hakulewa. Daktari hakusema kabisa kama Mbowe alilewa, na lazima amepima damu yake na wameonyesha kwamba huyu mtu alikuwa yuko safi, na ndio maana akafanyia operation. Huwezi kufanyia operation ya upasuaji mkubwa kama wewe katika damu yako kuna ulevi. Ulizeni wataalamu wote, na hivi tuseme tunazungumza kitaalamu, twende haraka haraka. Umesema kwamba unashangazwa ati Silinde. Mimi nashangazwa kwamba kiongozi mkubwa kama yule kambi ya upinzani na kiongozi mkubwa wa Chadema wa upinzani kwamba hana ulinzi. Hii ni aibu kubwa sana kiongozi kama wewe kusema neno kama hayo. Yaani hujui kama serikali na Chama cha Mapinduzi kimetupiga marufuku sie Chadema tusiwe na walinzi. Asiwe na walinzi. Sasa walinzi wao tutawapata wapi wakati chama Chadema kishatoa amri, chama cha CCM, chama tawala chini ya mwenyekiti Magufuli, kwamba viongozi wote wa Chadema wasipate ulinzi, wasio na ulinzi. We mwenyewe ni shahidi na Tanzania yote shahidi. Tulikuwa na RB Tanzania nzima hapa tishio, hakuna chama chochote, tulikuwa tuna walinzi wetu wote, viongozi wote walikuwa na walinzi, na RB yetu ilikuwa iko imara kweli kweli, kila mtu analindwa. Lakini baada ya kuingia serikali ya awamu ya tano imeua RB yetu yote na imezuia kwamba Chadema tusiwe na walinzi. Kwa matokeo hayo ndio unakuta viongozi wetu, hata Tundu Lissu kapigwa risasi hakuwa na walinzi. Watu viongozi wetu wengi wamepigwa hakuwa na walinzi, wengi wetu wametekwa, viongozi wetu hakuwa na walinzi, kwa sababu RB imeondoshwa. Je, sisi ndio tulotaka au serikali ya chama tawala ndio iliyotuzuia tusiwe na walinzi? Sasa leo Silinde au Lijualikali ukasema unashangaa kwamba Mbowe hakuwa na walinzi, ni kichekesho kikubwa sana. Mnajiaibisha, mnajidhalilisha kwamba nyinyi hamna sifa za uongozi. Ushafahamu? Kwa hivyo, na kitu chengine kinachotisha ni kwamba serikali inachogopa Mbowe anafanya kazi ambayo ilikuwa inastahili ifanywe na chama tawala. Nchi zote duniani vyama vya upinzani ndio vinaosababisha mauti, vinaosababisha maafa, vinaosababisha matatizo yote. Lakini kwa Tanzania peke yake, chini Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama cha upinzani, yeye amechukua nafasi ya chama tawala kuhakikisha usalama wa nchi unafanyika. Amelazimishwa chama chake kwamba kusifanyike maandamano kwenye nchi, katiba inavunjwa, lakini Mheshimiwa Mbowe akaridhia, akazuia chama chake kisifanyike maandamano, akazuiwa kufanyika mkutano wa hadhara, akakubali, akazuiwa kufanyika mambo chungu zima ya kisiasa, haina haja kupoteza muda, yote mnayajua, na Mheshimiwa Mbowe ameridhia yote hayo, kwamba Mheshimiwa Mbowe anataka amani na utulivu wa nchi hii kwa thamani yoyote ile. Lakini chama tawala kwa kumwogopa Mbowe kinasababisha kila namna ya kutaka kuleta uvunjifu wa amani na utulivu uliokuwepo kwenye nchi hii. Kwa hivyo hizo ndio sababu za msingi za kila namna kusababisha kwamba Mheshimiwa Mbowe ni tishio kwa CCM, na hivyo ndio maana wanavyomtaka. Lakini sisi kama Baraza la Wazee Taifa Chadema tunasema kwamba tuna kila aina ya ushahidi na kwamba safari hii CCM wanaiogopa Chadema kwa namna yoyote, kwa sababu washafanikiwa kuviua vyama vyote vya upinzani na wanajua uchaguzi huu kwamba CCM Chadema ni tishio na Freeman Mbowe bado ana msimamo wa kuiongoza Chadema. Na kwa nini nasema hivyo? Ndio mwenyekiti wa Baraza la Wazee Taifa Chadema, tuna Freeman Mbowe ameimarisha Chadema nchi nzima kuanzia taifa mpaka misingi. CCM iko, Chadema iko imara sana, wakati CCM haijajijenga wala haijajipanga kwa namna yote kwa uchaguzi huu. Sote mashahidi tumeshuhudia kwamba katika miaka mitano hii CCM haikuimarisha kilimo, wakulima wote wanapiga kelele, haikuimarisha elimu, haikuimarisha afya, haikuimarisha, haikuwalipa, haikuongeza mishahara kwa wafanyakazi. Yani taasisi zote, sehemu zote za Watanzania hawana imani na CCM. Kwa hivyo wanajua kwamba kura safari zote zinaenda kwa Chadema, na huo ndio ukweli. Safari hii Chadema hatuna sababu hata moja, tunachukua majimbo yote ya Tanzania nzima 100%, na kauli natoa mimi mwenyekiti wa baraza la wazee, hatuachi jimbo hata moja, hatuachi kata hata moja, tuna kila sababu ya kushinda, na ndio maana haya yote ndio maana yanawatisha CCM. Kwa hivyo CCM hata tukiangalia kwamba wana juu, jana tumeona pale Mheshimiwa Silinde anamsifia sana Magufuli, anaisifia sana CCM. Halafu akauliza, yani tumkosoe Magufuli kwa sababu gani? Wewe unauliza, usiulize swala hilo wakati wake bado. Silinde, usitulazimishe tuseme mambo ambayo hatutaki kuwasema sasa hivi, lakini umelazimisha. Tuambieni sasa. Nakwambia kasoro za CCM chini ya Magufuli. Ukiambiwa zungumza hoja, zungumza pointi, zungumza ushahidi, hizo ndo pointi, hizo ndo hoja, huo ndo ushahidi. Kwa hivyo tuna uhakika 100% sisi wazee wa Chadema tukiongozwa na mimi mwenyekiti wangu, tunashafanya utafiti na tunaamini kwamba safari hii tunachukua majimbo yote 100%, maana 100%. Hatuachi jimbo hata moja, hatuachi kata hata moja. Madiwani wote safari hii Chadema, wabunge wote Chadema, kura za rais zote kwa Chadema. Sasa hicho ndio kinachowatisha. Sasa mnaogopa nini? Nyinyi hamkujenga chama, sisi tumejenga chama chini ya mwenyekiti wetu Mbowe. Miaka miwili tumekijenga chama chetu, kina uongozi kuanzia ngazi taifa, kanda, mikoa, wilaya, majimbo, matawi mpaka misingi chini. Chama kiko imara ile mbaya. Watanzania wote wanaingoja Chadema hivi. Sasa hii ndio uoga unakuonesheni nyinyi, ndio maana mnawavamia viongozi wetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Silinde na Mheshimiwa Lijualikali, tafuteni namna nyingine. Angalau mngekuwa mnazungumza kuimarisha elimu, kuimarisha miundombinu, kuondoa tatizo la maji, kuleta uimara katika afya na mambo mengine kama hayo, kuleta ajira kwa vijana, basi mngepata sifa angalau labda mkachaguliwa tena. Lakini nyie mnatumia jambo kubwa kwamba kumwandama mwenyekiti Mbowe, nyie mnatumia jambo kubwa kwamba kumsifia Magufuli. Hiyo sio kiki ya kupatia kuteuliwa. Labda CCM mtateuliwa, mtajuana wenyewe huko, kwa sababu kuna listi kubwa watu wamekaa benchi miaka kibao huko, na hapa ndio naomba kutupasuka CCM, kwa sababu kuna watu vijana wamekaa huko wanasubiri nafasi na nyie mnateuliwa. Kwa hivyo hapo itopokuwa mtajua wenyewe, sisi tunapasua popote pale, sisi tunaenda kuchukua ushindi kwa safari hii, tunaenda kuweka historia. Kwa hivyo nisiseme mengi kwa leo, haya natosha, tutakutana tena, lakini nasema kwamba mpaka sasa hivi huo ni uzushi. Mheshimiwa Mbowe tunamshukuru Mungu ameathirika kidogo, lakini anaendelea na matibabu kwa Dar es Salaam. Tunamwomba Mungu amponeshe kwa haraka ili endelee mapambano mpaka hakikishe kwamba anaiondoa CCM madarakani, na sisi wazee wa Tanzania wote tunamuunga mkono Mheshimiwa Mbowe na tutakuwa naye kwa moja kwa 100% na viongozi wetu wote mpaka tunahakikisha tunaondoa CCM. Tunachukua majimbo yote, tunachukua kata zote, tunachukua kura zote za urais kwa 100%. Kauli hiyo natoa mimi mwenyekiti wa Baraza la Wazee Taifa Chadema. Asanteni sana. People's Power.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.